Sijui nimpigie Leonard. Ah, mtoka nipigie, sina amani kabisa, namuwaza. Tunaanza kupoteza hisia na mume wangu. Ah, acha nimpigie msikize. Hello? Hello?
Yes, hello.
Naongea na Leonard?
Yes, mama ke Brighton, unaongea na Leonard.
Kwenda. Umejuaje ni mimi?
Namba yako haiwezi potea. Namba yako nilisave na haiwezi futika. Na hata japokuwa hii namba umenipigia ni mpya, sauti yako mimi naifahamu tu vizuri sana.
Nakupenda.
Niambie, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na mtoto wangu pia anaendeleaje?
Mtoto wako pia anaendelea vizuri. Nilikuwa nakwambia.
Naam.
Mimi toka ile siku nipigie hadi sasa mimi sija settle, mimi huwa nawaza mambo mengi. Unajua Leonard, kusema kweli mimi nilikuwa nimekupenda mimi. Lakini ulivyonifanyia ukanivunja moyo. Sasa hizi wanawaza sijui kama unanipenda ukweli ama bado unataka kunichezea. Mimi naishi na mwanaume ambaye simpendi kusema kweli. Najisukuma tu kwa sababu ananilelea mwanangu.
Haukuwa tu mvumilivu, ukadhani kwamba mimi nakutupa. Ndio maana ukachukua huo uamuzi, ukatoka hata na mtoto wangu, ukatoka na mimba, ukaenda amua tu watafute bwana akuoe. Siku eti nimeweka muamuzi sikuwa sikupendi, lakini kwa sababu ya maisha nadhani hiyo ndo ulikuwa tu mzigo kwako, ndo maana ukachukua huo uamuzi. Lakini kusema ule ukweli, mimi nakupenda mama na napenda mtoto wangu, na ningetamani sana urudi nyuma tu kama zamani, tuje tuanze maisha tena.
Pressure kwetu Leonard, pressure. Tunamjua mamangu wewe. How will I be sure that
Hayo yote yalipita, hayo yote yalipita, si ndwele, tugange yajayo sai, tuanze mwanzo mpya.
how will I be sure that
Na naahidi kukupenda na naahidi kukupenda kama zamani venye nilikuwa nakupenda, na hakika kwamba maisha yetu hayatakuwa kama zamani, bali tutaanza mwanzo mpya na maisha yetu hayatakuwa mazuri na kuahidi.
Mimi niko wasiwasi. Nikisema sikupendi nadanganya, nakupenda kabisa. Hisia zangu zote ziko kwako. Nakumbuka moments zote ambazo tulikuwa tunafanya tukiwa wasichana kabla unitie mimba. Nakumbuka hizo moments, huwa nikikumbuka na hadi nalia. Najua unanipenda, najua ulinipenda sana, mimi pia nilikupenda sana. Lakini sasa ulivunja trust, Leonard. Huwa nafikiria sijui nikupatie nafasi tena afu ukija nifanye hivyo. Yaani nitaaminije kwamba hutanifanyia hivyo tena? Nimepata mwanamume mwenye amenistiri saa hizi, japo hata simpendi huyu mwanaume. Najilazimisha tu kwa sababu ya mwanangu mimi.
Najua uamuzi wako ulifanya, sikulaumu, ni kwa sababu ya hisia na ule uchungu wenye nilikupitishia. Jambo la kwanza ningeomba msamaha, unisamehe kwa yale yote ambayo nilikupitishia. Mimi hata naweza sema kwamba sikuwa eti ni roho yangu ambayo nilikufanyia hivyo, bali pia mimi kuna kitu tu ilikuja ikaniingia, ndio maana nikakufanyia hivyo. But pia mimi katika huo muda wote ambao ulienda, kuna vitu vingi huwa nafikiria juu yako. Mimi kitu chenye nakuomba Make Brighton, shukisha roho yako na unisamehe tu sana, usahau, urudi nyuma, na kama itawezekana kunisikiza venye nakwambia, tafuta mbinu uone venye utamkimbia huyo mwanaume. Mimi kama niko tayari hata nikukutumia fare, tupatane Katari na nitakwambia jinsi venye utafika huko na mpaka tuonane na tuanze kuishi maisha mapya.
Nilisikia uko Qatar. Nilisikia uko Qatar, ni kweli?
Hilo hata sipingi, ni ukweli mtupu, na singetaka kusema Niko na kama miezi 4 sasa.
Ulienda lini? Maisha mazuri. As in, uko comfortable.
Mazuri, ni mazuri kama jina lako. Ndio maana mami, nimeona tu nikutafute. Nisione tu nipotelezee, bali nimeona wewe ni mtu wangu msingi. Pili, uko na mtoto wangu, na sitaki mtoto wangu aanze kuhangaika kwamba hana babake. Mimi sijakufa, nipo bado, na ningependa mtoto wangu aenjoy maisha kama venye ambao pia mimi nafeel kwamba ninaishi.
Lakini Leonard, mara nyingi we kama tunaongea huwa unataja kuhusu mtoto wako peke yake. Ina maana unampenda mtoto wako peke yake, mimi hata hunihitaji. Unataka mtoto wako tu, lakini mimi hunitaki.
Sijamaanisha hivyo mama. Kupitia mtoto wangu pia wewe uko hapo ndani. Unasikia? Kwa sababu gani? Mimi na wewe ndo tulifanya tukaleta hicho kiumbe cha pili, kiumbe cha tatu. Kwa nini basi niongelee tu mtoto wangu wakati wewe ndo tulifanya mpaka tukaanza kumpata huyu mtoto? Nampenda nyote kama familia yangu.
Leonard.
Kwa hivyo maswala ya kuwa eti mimi naongelea tu mtoto wangu, hapana. Mtoto ndiye leta mimi na wewe tufanye nini? Tuwe kitu kimoja zaidi. Yaani ameleta ile bond. Hapa but mami, nakupenda pia. Nakupenda wewe na mtoto wangu.
Leonard, mimi kusema kweli nakupenda tena sana.
Swali langu ni je, uko tayari na haya maneno? Uko tayari na haya maneno yenye nakwambia?
Maneno gani?
Uone venye wewe utakuja tuanze huu mwanzo mpya. Na yenye nakwambia kwamba ni jinsi venye utakavyomtoroka huyo bwana mwenye uko naye na uje mahali niko.
Mi sikatai, lakini hata sijui Qatar ni wapi, hata sijui nitaanzia wapi, sitapotea.
Sana.
Halafu kitu kingine,
Mahali popote pale ambapo utakuwa na mahitaji. Siku hizi mazee. Yes.
nikuulize
Na kusikia umesema, alafu kitu kingine.
kitu kingine, hadi kwanza unihakikishie kama mimi hutakuja halafu niache tena, kwa maana mimi mwanamume nitamtoroka na ujue mimi nitakuwa tayari nimemtoroka na yeye ndo ananisiri na mtoto wangu. Alafu wewe uje unifanyie unyama tena, nitaingia wapi mimi na mtoto wangu? Mimi nafanya yote kwa ajili ya mtoto wangu. Raha ya mtoto wangu ndio kila kitu kwangu, hata kushinda mimi mwenyewe. Ukija kuniacha tena Leonard, nitafanya nini mimi? Ujue nitakuwa nimekunyea mkono unaonisaidia.
Ninajua hilo. Hayo yote unayoongelea nayasikiza. Ndio maana mimi katika huo muda wowote huo ambao ulikuwa uko hauko karibu na mimi, nimefikiria tu sana kukuhusu. So swala ya kuwa eti mimi nikuache tena sifikirii, na ningekuacha singekutafuta. Ninakutafuta kwa sababu gani? Nimeamua kuwa niishi na wewe, wewe pamoja na mtoto wangu. Furaha ya mtoto wangu ni furaha yangu, furaha yangu pia ni yako.
Kweli
Swala ya kuwa nikuache tena, futa kabisa maishani mwako. Sasa nakwambia huu ni mwanzo mpya, na I promise you hautawahi regret tena kwa life.
unayoongea yanatoka moyoni. Promise me kwamba hutakuja nifanyia kitu kibaya.
Ina maana hauniamini?
Mimi nilikuwa nakuamini, lakini najua trust ni kama glass, ikivunjika kurudi ni muda mrefu. Ulivyonifanyia ulichonifanyia mwanzo, trust yangu kwako ilivunjika. Nakupenda tena sana, lakini trust, trust.
Then believe me kwamba mi nakupenda na sitawahi tena kukurejelea hayo maswala yenye yalipita. Hayo yalipita na yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Sikiza nikwambie,
Niamini chenye nakwambia.
watu wengi huko nje, huko mtaani wanasema kwamba baby daddies huwa wanaharibu ndoa, wanavunja ndoa za watu, wanakuwa vivurugi. Naomba usiwe among. Nakuomba, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, kwa maana wewe ndio ulinijulisha ulimwengu.
Then I promise you. Na I Promise you, hautawe regret. Na huo tuseme tufanye tu kama msemo tu, ila mimi na wewe siko kwa nia ya kukuharibia tu ndoa. Niko tayari kukulinda kama mama wa mtoto wangu, na niamini chenye ninachokwambia, na usahau yote yaliyopita, tusameheane, tuanze mwanzo mpya. Nakupenda sana Make Brighton.
Nakupenda pia. Nikuulize?
Niulize.
Sasa nikuje lini?
Na
Nikuje lini?
swala langu mimi sina budi hata tuanze safari kesho.
For real?
Kitu kimoja tu nataka ni promise.
Nakuahidi kila kitu.
Are you ready?